Tazameni Waislamu, hata mnasemaga ona ona manyoya ya ndege ya ulimwengu mzima anatia hapa, kama ni kuku gani, kama ni kuku gani, manyoya marefu marefu kama gisi mnavyoona jamani, unaona hichi ndio anatiaga mkichwa, anavaa anatia mkichwa, unaona hichi ndio kitu ambacho anavaa eti anatia mkichwa, eti ni tiba. Kuna tiba hivi jamani? Jamani Waislamu tazameni, kuna tiba hivi? Hii ni ushetani, hapana tiba ya hivyo kina ndugu zangu. Tiba ni hii ambayo tunawapeni, kama gisi ulikuwa unaisikia mtu akiroga uchawi wa mapenzi tiba yake ni hii, akiroga uchawi kwa mwendawazimu tiba yake ni hii, akiroga uchawi wa maradhi tiba yake ni hii, akiroga uchawi wa kutoka damu, damu inatoka mwanamama aishi, tiba yake ni hii. Tunakupa alama maradhi na tiba yake, alama zake na tiba yake. Ukosa kuolewa, kuna tunakupa alama na tiba yake. Unaona? Kila kitu nakupa. Na ule kukosa kufanya kitendo cha ndoa kwa mke wake, labda anashindwa kufanya kitendo cha ndoa kwa mke wake, inalala akili kwa barabara inasimama, tumekupa alama zake na tiba yake. Na ule umekumaliza haraka, akimwingilia mke wake ni mudeka vile kuku, ni dakika tu mbili na mwaga, anamaliza na kulala. Kuna alama zake na tiba yake tumekupa. Lakini hizo ndio tiba. Ama hizi sio tiba, wallahi hizi ninaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kama hii sio tiba, bali ni kuabudu mashetani na kuyatii, na mtu taingia motoni. Hii ni namba mbili na kuonyesha namba mbili. Acha tuendelee na vifaa vyake kama unaviona, nikuonyesha na huku unaona. Aka ni kakamba kake, anavaa kumkichwa, anavaa ni mkichwa, anatia hichi. Anavaa kinakuwa juu kama vile kuku fulani hivi. Unaona? Hii inakuonyesha kwa ndani, kwa nje unaona kwa ndani kwa kitambaa kama unakaona, kama jinsi unavyokiona. Tukuonyesha vifaa vyake, tukuonyesha vifaa vyake, vitu vyake, tukuonyeshe, on. Unaona? Tunataka tukuonyeshe kila kitu, tukuonyeshe mambo ya ukafiri unafanya. On. Humu ndani kuna tusikesike, humu ndani tusikesike. Acha nikutoe utuone mwenyewe, tusikesike tu jamani. Sikesike hizi. Utu tusikesike ambao mnaonaga sikesike. Kama kisi mnavyoona sikesike hii mnavyoziona hizo ni sikesike. Ndugu yetu hapa yuko. Hii inaonyesha hii ni namba mbili, namba mbili. Tunataka tunakuwa tunakuonyesha mambo ya tiba na tunakuonyesha tiba mbaya, mbaya shiri, mbaya mbaya kuabudu mashetani, njia mbaya, ili Muislamu uone tiba na hii tiba ya haki. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuwa tunatibu, watu wanatujalia, wanazidi kuwa wengi hivi, haki wanaanza kuiona watu, wanaona kama hii sio, hiyo sio tiba bali ukafiri. On, yani vilete vyote mvione, lete vyote mvione. On. Una hapa kwa ndani nafikiri kama vile mnavyoona kuna tusikesike, kuna vitu gani? Nitaonyesheni, tulienda hapa, nitaonyesheni. Hii ni namba mbili, namba mbili. Unaona? Taonyesheni hapa, nitatoa vitu ambavyo viko kaisha she, nitavitoa mbione. Nitavitoa mbione. Nitavitoa mbione. Tusikesike. Acha ni mwaki tusisike mtuone. Tumwage hapa tusisike mtuone. Muone ukafiri ambao anafanya. Unaona? Haya, vitu viko mu sasa kushashe, acha nivitoe mbione. Ma bifyera, yale kana bele bifyera, bifyera hivi. Mnaviona? Bifyera. Jamani, hii ni tiba jamani, wakina mama, wakina kaka jamani. Tunawatangazia jamani wa sehemu zote, Machibitoki, Jabe, Kinama, Buterere, Mtakura, Buyenzi, Rohero na kule Kanyosha na kule Kibenga na pangine pangine pote na manchi yangine. Hii sio tiba jamani. Bifyera, ndio naonesheni bifyera. Bifyera hivi. Naonesheni bifyera. Na toa kimoja kimoja, uona na hichi. Unakiona? Kama kisi mnavyoona. Tazameni, tena naoneshe kidogo kidogo, naonesheni muone. Uone ukafiri ambao unaofanya. Hiyo hii namba mbili. Haya, ndio naonyesha kingine sasa. Kama ni kapembe, kama ni kapembe kanini? Oh. Una. Una vifao. Eti mkoba. Wanataka ni mkoba. Una.
Kuna vitu, kuna tiba hivi jamani, kina mama ambao mnatusikiliza, kuna tiba hivi kina mama. Wallahi mara mama kama unaona walikuwa ni kudanganya, na wewe videti haraka sana mama. Videti wallahi kabla haujafa. Mwenzako kule kaondoka, ule mshirikina mchimu wa mizuka wa baba wala tano kule kama 50 ngapi kule. Imeenda hivi kwa ndani ya adhabu ya Allah. Na wengine tayari kufa kwa ndani ya adhabu ya Allah. Na wengine naye hiyo mara tano alitoa kafara mtu wa watu hivyo amekimbia amehunga. Baba hiyo mara tano kama 40 na ngapi. Amehunga hivi, ametoa kafara kama vile kina Freemason wanaomba kafara. Na hawa chimba mizuka ni kina Freemason vile vile wanakuomba kafara ya mbuzi au kafara ya mtu, ya mama yako au mtoto wako au yoyote mtoto kafara. Wanaombaga na wenyewe hawa chimba mizuka. Ama mashetani yao ya kijini yanaombaga makafara. Ni hakuna tofauti na kina Freemason, hakuna tofauti. Hii na nataka naoneshe kana kina Freemason wenyewe watupo hao, watu wa kuzimuni ndio hao. Hawa sio wenzetu, enyi makafiri mkiyaona haya, hawa sio Waislamu, hao ni wenzetu makafiri. Wanavaa ngozi ya Kiislamu, lakini sio Waislamu hawa. Ndio tena naonesheni kama patakuwa na wale na kibiriti. Oh, na kibiriti, kama kwa kibiriti kuna kitu gani tusikie siki. Na kibiriti kwa kila kitu. Hiyo tena naonesheni, hiyo ni etape ya pili. Hii ni etape ya pili. Nataka naonesheni etape ya tatu. Mnapokuwa mnasikiliza ile hizi CD zetu za mambo ya tiba, tunaonyesha tiba mbaya ili mziona, msizifati, bali na wenye kuzifanya mwapige vita kali mtoto wako. Na wewe kaka, wewe baba, kama umechangiaga kunako mtoto wako umfanyie hivi, haraka sana kamkataze, uvichukue vile vitu vilete au vichome, ndio toba yako. Si hivyo utaingia motoni. Hii ni etape ya pili. Etape ya pili. Etape ya pili, unaona? Unaona? Hichi nini? Simaku. Hii ni simaku Zamide, hii ni simaku hii. Unaona? Unajua unaona ni simaku, unaonesha kama ni simaku. Hii ni simaku, na simaku mko ganaze Mnaka ni simaku. Hii ni simaku hii. Sana masimaku yonko kuna na masimaku. Wanakuwa na masekui sasa. Unaona? Haya ni masimaku kunayo. Haya tena onyesheni Islam ili muyaone. Hizo tiba jamani. Mnaona Islam kama vile aka nafikiri ile kama mauchawi, kani vitu gani kako na tunga tunga, alafu tunatoa rehe kweli, rehe mbaya, kani tuchawi. Mungu akili, Mungu atanilinda inshallah. Mungu hauzi kuniletea matatizo sababu mimi kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atanilinda. Mnatona tuntunga unga labda nitumwage hapa mtuone. Mnatona. Unaona tunaanguka. Nitunga unga kama ni mauchawi, sema kama naambia kama wachimba mizuka ni wachawi. Hakuna tofauti kama vile ni wachawi wakubwa, ni waangaji kwanza, tena ni wachawi. Nikaenda wahange. Ukienda kule kuna wakati hauna kitu, ndio akakuroga sasa ili umpe faranga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Aqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa aqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allahu min dhalika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu. Na Muislam, baada ya khutbatul haja tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo ambayo tumeandaa leo, mada ya tiba. Tunazungumzia maradhi pamoja na tiba yake. Baada tumemaliza kuzungumzia maalama ya mauchawi 12 na tiba yake, tukazungumzia kila kitu. Hivi sasa tunaingia sasa maalama ya majini pamoja na tiba yake. Maalama ya majini pamoja na tiba yake ndio tunaingia hivi hii siku ya leo insha Allah. Mkinge masikio insha Allah kwa kusikia, na lengo kubwa sana Islam tunatoa darasa ni kwa ajili watu wafahamu maradhi pamoja na tiba. Zile tiba mbaya watu wasiache, wachukue hizi tiba za sunna, tiba ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ambao wamezitumia ndio watu wachukue. Waache zile tiba mbaya mbaya za ngoma, ngoma za marika au ngoma za kawaida, kuyachinjia majini, kuyapiga ngoma majini au kuyatambikizia majini, kuyapa chumba au kuyafanya mifuke, machanjo, mabuji, kila vitu vingi sana watu wanafanya katika mambo ya shirikishiko, watu wanafanya vitu katika dini hamna. Hii ni ukosefu labda tiba hawajui, na ndio maana tumeamua labda tutoe tiba hii, huenda watu wachukue, na wale labda hawajaingia katika kazi hii ya kusoma wagonjwa waingie, ili tuwe wengi, tuwapige vita washirikina kwa pamoja. Tuwapige vita washirikina kwa pamoja, tuwe wengi. Hata na wewe ambaye labda haupendelei kusomea wagonjwa, lakini fahamu tu hii tiba.
Huenda hata kesho yake itakusaidia nyumbani kuna watoto zako na mke wako na wengine wengine ukawasaidia, yule ambaye labda atapata matatizo ya ghafla inshallah. Tunaingia moja kwa moja katika maalama ya majini, ndo maradhi ya majini pamoja na tiba yake. Maana maalama ya mashetani ya kijini pamoja na tiba yake. Maarifatul a'rad amrun muhim, kujua maalama, umma anachoni wetu anasema kwa kujua maalama amrun muhim, ni jambo la muhimu sana, binisbati lilmualiji, kwa yule mwenye kusomea wagonjwa. Kujua maalama ya haya mashetani ya kijini ni jambo la muhimu kwa yule mwenye kusomea wagonjwa, sababu hauwezi kuwa daktari haujui mtu anaumwa kitu gani. Utampa dawa usijua mtu anaumwa kitu gani, uchawi au ni mashetani, sababu kuna maalama ya mauchawi yanafanana na majini, alama za majini. Sasa utajuaje kama ni majini kama ni uchawi? Utajua kwa zile alama ambazo hazifanani na majini katika zile za mauchawi. Sasa ndio maana jambo la muhimu kuyajua haya. Ndio akasema wanachoni, kujua maalama ni jambo la muhimu kwa yule mwenye kutibu. Wa hadhil a'rad tanqasimu ila qismaini, na hayo maalama ya mtu yuko na mashetani ya kijini imegawanyika sehemu mbili. A'rad fil manami, kuna maalama ya mtu yuko na majini anayapata wakati wa kulala. Fil manami, anayapata wakati imelala, anayaona kama yuko na majini wakati imelala. Wa a'radu fil yaqadha, na maalama ya mtu yuko na mashetani ya kijini anayaona yuko macho. Fal a'radu allati fil manami hiya, ama yale maalama hupatikana ya mtu yuko na majini hupatikana imelala ni haya.